Na upendo kuambia watu, ukienda mtoni kuteka maji, na najua wote tumejipata katika nafasi hiyo, iwe umezaliwa bara, umezaliwa mjini, umewahi kujipata ukiteka maji kwenye bomba ama mtoni. Ukienda kuteka maji, huwa unarudi nyumbani na maji kiwango cha ile container umebeba. Sasa semina ama mafundisho ama hata wakati tunaingia kwenye misa, ili upate kitu kikusaidie na lile neno lifanye upya maisha yako, haitegemei msemaji, inakutegemea wewe unayesikiliza, umefungua moyo wako kiwango gani. Hivyo naomba, kwa sababu kanisa Katoliki imani yetu naipenda, najua tunaipenda sisi wote. Kitu ambacho tunajivunia ndani ya kanisa Katoliki ni kama hii sala ambayo tunaianza siku ya leo. Hiyo hautaipata kwenye kanisa lolote lingine. Novena, sala ya siku 9. It is a very powerful prayer. Lakini nitangulia kusema sio magic. Ambia jirani sio magic. Sasa usifikiri kwamba ni kusali tu siku 9 ukafika mambo yakafanyika. Hapana, sio magic. Hii ni sala ambaye ukiifanya kwa kujiandaa vizuri na uweze kuachilia kwa Mwenyezi Mungu, hatuwezi tukakusanyika siku 9 na Mungu asifanye jambo katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa najua mimi nilikuwa nisimame kuanzia siku ya Jumatatu, lakini mimi na chairman tulipokuwa tunatafuta baba zetu kwa ajili ya kufacilitate, ikawa leo hakukupatikana. Jumapili ameconfirm, kesho bado hajaconfirm. Kama hata confirm tutaendelea tu. Sasa kwa ajili ya kujiandaa kwa kitu ambacho nitaka tufundishane kuanzia Monday kuhusu family tree, leo nataka tuweke msingi ambao nataka kuzungumzia dhamana yako kwa Mungu, dhamana yangu kwa Mungu, how valuable you are to your maker. Because unless we start there by first acknowledging that to God you have value, kwa Mungu aliyekuumba una dhamana. Leo tunapozungumzia Mtakatifu Benedikto pamoja na watakatifu wengine wote, kama mwanzo hawangetambua dhamana yao, hawangefikia kiwango cha kuitwa watakatifu. It starts with me kuweza kuelewa who am I in the kingdom of God, who is God to me. Wakati mwingine tunasali hata sala ya baba yetu, but the question is, do you actually acknowledge kwamba God is your dad? Not only katika kusali tu baba yetu, lakini ukishaelewa dhamana yako, who I am to him, it brings all the difference in your relationship with him na brings all the difference hata katika prayer life yako. Utakuwa unamuengage katika hali ya kutambua huyu sio mtu tu, huyu ni baba yangu anayenipenda na anayeniwazia mema. Ndio maanake nikataka tuanzie pale, tutambue dhamana yetu. Watu wengi tunanyong'onyea na watu wengi pengine hata tunatembea tumeangalia chini, kwa sababu dhamana wakati mwingine kwa sisi tunajidhamini kulingana na vile watu wanavyotuangalia, kulingana na vile watu wanavyotuona, kulingana na maneno tunayotamkiwa, kulingana na wanasemaji. Lakini dhamana ya mtu hasa aliye Mkristo haitegemei wanavyosema watu, haitegemei mali ulio nayo, haitegemei elimu ulio nayo, haitegemei vitu vya hapa duniani. Dhamana yako kwa Mungu, iwe unacho hauna, ina remain constant, haibadiliki. Now once you put that in your mind, now you acknowledge kwamba I'm so valuable to God, my Father loves me just the way I am, no addition, no subtraction, he loves me the way I am, utakuwa na amani. Mahali popote ulipo, iwe ni hapa kanisani, ni mahali unafanya kazi, you'll be at peace. Ndio maanake ninataka tuweze kuangalia dhamana yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tukisoma Biblia katika Petro wa kwanza, barua ya Petro ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Petro wa kwanza sura ni ya kwanza mstari wa 18 na 19, Biblia inasema hivi: maana mnajua kwamba nyinyi mlikombolewa katika mwenendo wenu usiofaa ambao mliupokea kutoka kwa wazee wenu, lakini hamkukombolewa kwa vitu vyenye kuharibika, kwa fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani ya Kristo, ambaye alikuwa kama mwanakondoo asiye na dosari wala doa. Naomba nirudie haya maneno. Maana mnajua kwamba nyinyi mlikombolewa katika mwenendo wenu usiofaa ambao mliupokea kutoka kwa wazee wenu, lakini hamkukombolewa kwa vitu vyenye kuharibika, kwa fedha na dhahabu, bali kwa damu ya thamani, kwa damu ya thamani ya Kristo, ambaye alikuwa kama mwana kondoo asiye na dosari wala doa. Neno la Mungu. Neno la Mungu, wana Benedikto. Maneno haya yanatia moyo sana na yanaweka msingi ya kwa nini mimi na mbuzi ni tofauti, mimi na kuku ni tofauti. Yaani mimi jinsi nilivyo nimenunuliwa sio kwa fedha. You know, sometimes we value money. And that's why katika maisha ya hapa duniani people will value you kulingana na akaunti yako ni nono kiwango gani.
People will value you kulingana you are driving which type of a car. People will value you kulingana umevaa kiatu cha pesa ngapi. People will value you. Ladies, how are you? Ladies, how are you? People will value mpaka style ya nywele jakini. Eh? Watu watakuvalue na top uliovaa ni ya pesa ngapi. Watu watakuvalue kulingana na una degree ngapi. Watu watakuvalue na mambo ya hapa. Lakini ukirudi kwenye huu mstari unasema hivyo vyote ambao ni material things za hapa duniani hatukununuliwa na hizo vitu. Leo hii watu wanapofanya harusi wangeulizwa watu wote pete zingekuwa za nini? Za dhahabu, si ndio? Yaani kama kuna kitu kina dhamana na watu wanapenda ni dhahabu. Kila kitu, yani dhahabu ina dhamana kubwa. Lakini utashangaa dhahabu hii ambayo ina dhamana kubwa, Biblia haijasema tumenunuliwa kwa dhahabu. In fact wanasema kule mbinguni barabara ni za nini? Barabara ni za nini? Nasikia wanasema mbinguni barabara ni za dhahabu. Na barabara naamini si ndio tunakanyanga? Si tunakanyanga chini? Kama sasa dhahabu ndio ya kukanyangia, ina maana huko hata haina dhamana. Si ndio? Huku pengine haingefanywa tuikanyange. Hatukununuliwa na dhahabu, tumenunuliwa na kitu ambacho kina dhamana kuliko dhahabu. Kitu ambacho ni nini? Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa ina maana gani? Leo hii nikiwa shati yangu hii ni ya shilingi 500. Na kaka yangu Chia Marakawa ana shati ya shilingi 1000. Zote mbili zinaitwa shati. Lakini utofauti unaingia pale unapoangalia zile bei, bei ina determine ama inaleta picha wazi ya quality. Tofauti ya quality ya zile shati mbili. Zote zinaitwa shati ndio, lakini hii ya 500 na 1000 kama sio mtu alichezewa mahali, ina maana hii ambayo inauzwa 1000 dhamana yake ama quality yake iko juu. Najaribu kusema kwamba bei ya kitu pia inaleta picha wazi ya dhamana ya kitu. Kweli ama si kweli? So wakati sisi Biblia inatuambia tumenunuliwa na kitu ambacho kina dhamana kubwa, what does that tell me and you? That we are so much valuable, hatungeweza kununuliwa na pesa. You are so much, let me use singular, kwa sababu hapa ni wewe binafsi. You are so much valuable kwamba haungenunuliwa na pesa. Imebidi damu sio ya mtu mwingine, ya mwana wa pekee wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo, amwage damu yake ili wewe uwe huru. Hiyo inapaswa kukuambia kwamba it really does not matter what people think about you. It really does not matter what people say about you. It does not matter how people see you. You are valuable the way you are. Hebu muangalie jirani, mwambie mambo. Mwambie hivyo ulivyo tosha. Usiongeze, usipunguze, tosha. Yaani kwa Mungu hivyo ulivyo sawa kabisa. Nilishawaambia wanajumuiya, mengine nitarudia kwa sababu tumetembea na nyinyi, yatujenge pia kuweza kuelewa yale ambayo Mungu atataka tuelewe. Niliwaambia nikiwa primary school nilikuwa 1 GB. Tumsifu Yesu Kristo. At least saa hii hata kama sijaongeza sana, lakini kidogo suruali inashikilia mahali. Hamjambo. Nakumbuka niliwaambiaga kuna mwalimu aliingia darasani akauliza swali. Kauliza one symptom of somebody who has malaria. Mimi na kiberembere changu, Mungu alijua ameniandaa kwa kazi, nikainua mkono juu. Simon Mukiri, tuambie. Mwalimu, one symptom of somebody who has malaria is being weak. Akauliza swali, why are you weak and you don't have malaria? Sasa hivyo umecheka ndio darasa likacheka kwa sababu kweli nilikuwa nimeijishia. Ungejua nikienda na nikija nilivyo. Unaona vile unaandikaga one, hivyo ndio nilikuwa. Mwalimu mwingine, madam teacher, tunasubiri matatu akatusalimia wote tukasalimika, alafu akanilenga. Simon Mukiri, yes madam. Ukienda nyumbani, yes madam. Mwambie mama yako, yes madam, akununulie dawa ya minyoo. Hivyo hivyo. You know, ilinifanya paka self esteem yangu ilienda chini. All those primary school years nilikuja pengine kuinuka kidogo wakati naingia high school. Maneno yanaweza fanya kuna mtu yuko hapa kwa jumuiya, hujawahi hata simama pale mbele kusoma somo. Sio kwamba hauwezi, lakini inawezekana hata kabla hujaingia kwa jumuiya kuna maneno uliwahi tamkiwa yakakufanywa self esteem ikaenda chini, ukasema kweli mimi nisimame pale, hiyo ni akina Mukiri, akina Jaki na wengine, lakini mimi. Kwa sababu gani? Dhamana yetu wakati mwingine tunaiweka katika mikono ya watu. Lakini leo jioni ya leo natamani sana tuelewe kwamba it does not matter how the world sees you, how people see you, what they say about you. What matters is the fact that God loves you just the way you are and you are valuable. Tumsifu Yesu Kristo. Tuna dhamana mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukienda kwenye Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 6. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 hadi 19 hadi 20. 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20 inasema, je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu aliye ndani yenu ambaye mlimpokea kutoka kwa Mungu?
Nyinyi basi si mali yenu wenyewe, mlinunuliwa kwa bei kubwa. Kwa hiyo itumieni miili yenu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Neno la Mungu. Hapa kuna maneno ambayo ni mazito sana, kwamba tumembeba nani? Wale ambao wamesikia hilo neno wanasema, je, hamjui kwamba mmembeba nani? Roho? Ama sisi miili yetu ni hekalu la nani? Sasa ikiwa wewe, nataka niunganishe hilo andiko na Yohana wa kwanza, Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 23 na 24, ambayo huwa inasema mtu akinipenda atashika neno langu na Baba yangu atampenda na mimi na Baba tutakuja kukaa ndani ya huyu mtu. Ina maana kwamba because we are here and we love God and we serve God and we were baptized through baptism we received the Holy Spirit. Through kipaimara Roho Mtakatifu akazidi kuwa ndani mwetu. Sisi ni hekalu lake. Kama wewe unabeba Utatu Mtakatifu, nini inakuweka chini? Maneno ya watu. Wewe hapo ulipo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wachana na hujasoma, wachana na hauna pengine hela, wachana na kwamba hauna mtoto, wachana na kwamba haujaoa, haujaolewa, wachana na kwamba yale ambayo hauna. Kitu kimoja ushike, wewe hapo ulipo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Nini unaweza linganisha na hekalu la Roho Mtakatifu ili ujue how valuable you are? Tumsifu Yesu Kristo. Dhamana is everything. Nimewapa mfano tu wa kusoma pale kanisani. Kuna mambo mengi hata majukumu ambayo kusimama mbele ya watu you shy off. Not because you cannot do it. Lakini kuna hali ambayo iliwekwa ndani mwako kupitia maneno yaliyotamkwa ama vile watu wanavyokuona ama wewe mwenyewe unavyojichukulia. Leo lazima tuelewe, no matter what has happened in your life or rather what even you are going through at the moment, no addition, no subtraction, you are valuable just the way you are. Hivi unafahamu Yesu hakuja duniani kufa kwa sababu tulikuwa wengi. Hata kama ungekuwa wewe Jackie peke yako, Yesu angeenda msalabani kwa ajili yako. He did not die for us because we are many. He values personally, individually. Alienda msalabani kwa ajili ya wewe as a person. That's why tunapozungumzia dhamana, naomba utembee na kitu ambacho najua utafundishwa Jumapili. God loves you personally, as a person, as an individual, not collective. There is the collective love. Tunaweza sema Mungu anatupenda sisi kama wanajumuiya, lakini ukielewa dhamana yako utajua, ingawa mimi ni Simon Mukiri, nimetoka kwa familia ya Mukiri, nina ndugu na dada zangu, Mungu anapenda familia ya Mukiri, lakini on a personal level, God loves me, God values me. Tuna dhamana mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu tunambeba Roho Mtakatifu. Zaburi ya 139 hii tumeimba kama wimbo pale kwenye jumuiya, na ni zaburi ambayo mimi naipenda, nairudia kwa sababu huwa inanitia moyo especially ninapokuwa chini. Psalms 139 kuanzia mstari wa 13 hadi 16 huwa inasema kwamba Mungu ndiye aliyekuumba ndani ya tumbo ya mama yako. Alitengeza, aliunganisha zile viungo. Yani it means before your mom and your dad came to see your face, God knew you. He's the one who molded you in that womb. And if he did so, it means alipokuunganisha angeona kwamba haupendezi, hata ungetoka kwa hiyo tumbo. By the way, tukirudi kwenye somo la biology, sisi wote ni winners. Mnaelewa ninachosema eh? Ushindi ulianza mapema. Sasa simvute elio. Nyinyi na nyinyi mlivuta ama hamjavuta? Zilikuwa milioni ngapi? Anacheka. Zilikuwa milioni nyingi, si ndio? Alafu moja ndio ilipenyeza. Hiyo moja ni wewe. You are a winner. Mungu, yani ulipigana. Mungu alikusudia kabisa ukazaliwa. Watoto wangapi waliundwa ndani ya tumbo za mama zao na hawakutoka wakiwa wazima? Hata sisi tulio hapa wazazi, wengine tumepitia hali kama hizo. Me and you today we are breathing. What does that tell you? Kwa nini umebana na historia kwamba wanasema kunihusu, sijui wanasema nini, sijui wananionaje? Wachana na maneno ya watu. The fact kwamba uko jinsi ulivyo, unapumua, should tell you something. Should tell you who you are in the kingdom of God, not what people say about you. Una dhamana jinsi ulivyo. Naomba tusome Injili ya Luka. Injili ya Luka sura ya 12. Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 6 na wa 7. Injili ya Luka. Hebu geukia jirani mwambie tuko kwenye misa. Mwambie tena hii sio misa. Hii ni semina, mwambie. Na kwenye semina kuna Biblia, kuna kitabu na kuna kalamu. Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 6 hadi wa 7 inasema, inajulikana kwamba shomoro watano huuzwa kwa sarafu ndogo 10, au sivyo? Lakini mbele ya Mungu hasahauliki hata moja. Lakini hata nywele za vichwa vyenu Zimehesabiwa zote. Msiogope basi, nyinyi mna thamani kuliko shomoro wengi. Shomoro ni ndege, si ndio? Shomoro ni ndege, si mshomoroni. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa
Luka ngapi?
mstari ule wa mwisho amesema, nani hapa anajua hesabu ya nywele zake? Ni zako kweli, unajua hesabu? Sasa zilishahesabiwa kamoja kamoja. Kwa nini Mungu amechukua paka nafasi hiyo ya kuhakikisha anajua paka hesabu ya nywele yangu? Ina maana paka unywele mmoja wangu mimi Mukiri una dhamana kwake, unywele moja. Tumsifu Yesu Kristo. Acha tuende kwenye Isaia, pengine itatufungua zaidi tuelewe. Isaia 43. Isaia 43. Isaia 43. Once utajua dhamana yako kwa Mungu, hata furaha yako itakuwa unconditional. Ndio maanake ile Wathesalonike wa kwanza chapter 5 verse 16 to 18, it will become a reality in your life once you acknowledge and you know how valuable you are. Kwa sababu ile Wathesalonike wao inasema furahi daima, sali kila wakati na kuwa na shukrani kwa kila hali. Hayo matatu hayawezekani usipoanza na kutambua dhamana yako. Ukitambua dhamana yako, Karo, ina maana kwamba furaha yako haitakuwa joint na vile watu wanasema. Waongee wasiongee, wewe the joy will be there. That's how important it is to acknowledge how valuable you are before God and to God. Ukisoma Isaiah 43, Isaiah 43 mstari wa kwanza, hii pia tumeisoma kwa jumuiya sana. Inasema kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tano, huwa inasema Mwenyezi Mungu aliyewaumba enyi watu wa Yakobo, yeye aliyewafanya enyi watu wa Israeli asema, msiogope, maana mimi nimewakomboa, nimewaita kwa jina, nanyi ni wangu. Mkipita katika mafuriko, mimi nitakuwa pamoja nanyi. Mkipita katika mito, haitawashinda nguvu. Mkitembea katika moto, hamtauguzwa. Mwali wa moto hautawauguza. Maana mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, Mungu mtakatifu wa Israeli, mwokozi wenu. Naitoa nchi ya Misri iwe fidia yenu, naitoa Kushi na Seba ili mwachwe huru. Sikiliza mstari wa 4. Kwa vile mna thamani mbele yangu, kwa kuwa nimewapa hadhi na kuwapenda, mimi nawaacha watu kusudi niwapate nyinyi, nayaachilia mataifa badala ya maisha yenu. Msiogope, maana mimi nipo pamoja nanyi. Neno la Mungu. Naachilia mataifa kwa sababu yenu. Ndugu zangu wana Benedikto, hebu nataka uingie kwenye akili yako ufanye flashback kwenye maisha yako kuanzia leo kurudi nyuma. Uniambie ni mambo mangapi ambayo umepitia kwenye maisha yamewahi kukupa machozi, but you overcame and here you are today. Hapa kuna watu, kuna wakati uligonjeka, wengine hata umelazwa hospitalini, hukujua kama utatoka hapo ukiwa hai, lakini leo uko hapa kwa novena. Hapa kuna watu ambao ulikaa kwenye ndoa miaka ya kuhesabu, haukuwa na mtoto, leo unaitwa mama, unaitwa baba. Hapa kuna watu walikuwa involved kwenye ajali, pengine wako hapa na ile ajali watu wakafa. Today, this evening you are here. Hapa kuna watu ambao vijana wenzako rika lako mpaka wa leo hawajaoa, hawajaolewa, wewe una familia. Hapa kuna watu ambao kuna wakati ulikuwa hauna kazi, leo hii hata umesahau, yaani mambo yako vizuri. Hapa kuna watu ulikuwa unalala njaa, leo mpaka unabakisha fridge ina chakula. Wakati utakuwa na mawazo kama yale, utapata kuelewa kwa sababu gani nataka turudishe mawazo huko. Do you know one reason ya kwa nini mwanadamu huwa anafika level ya kufikiri Mungu hamdhamini na yeye hana dhamana kwake ni changamoto za maisha. When you are down, ile changamoto unapitia leo, the present one, huwa inakufanya if you are not careful, unaweza sahau mengi makuu aliyofanya Mungu kwenye maisha yako, ukafocus na hii, kwa sababu saa hii niko hali yangu iko hivi, ukasahau, wachana na hii ya leo, huko nyuma. Hivi niwaulize, Kenya Alshababu wamevamia na tunajua kabisa waliingia kwenye ma supermarket wanaua watu, si ndio? Mimi na wewe mara ngapi umeingia kwa supermarket?
Mara nyingi.
Kwa nini ile siku ukuingia haikuwa siku hiyo wakaingia wao? Wale wale walikufa huko Nairobi na kwingineko walienda supermarket vile unaendaga, lakini hawakutoka. Wale ambao wanakufaga na accident waliingiaga kwenye basi na matatu vile unaingiaga, wana drive gari kama vile una drive yako mpaka Nairobi na kwingineko, umeenda na unarudi. We should always see God in every situation. Let us not focus so much on the very things that we need. Let us try to look back where we have come from. Leo una kazi mwenzangu, kumbuka miaka ambayo umezunguka Mombasa hii ukiingia ofisi karibu zote.
Leo umetulia eti kwa sababu tu mshahara hujaongezwa, hujapata promotion within the 3 years or 5 years, umefocus so much. Inaonekana kidogo hujaongezwa mshahara lakini una kazi. Kuna mtu mpaka wa leo mlisoma pamoja hana hicho kibarua. Wajua, when we talk of miracles, miujiza, kuna mtu unaweza fikiria miujiza ni bahari Hindi itoke Mombasa iende Central na mlima Kenya utoke Central uje Mombasa, ndio tuseme Mungu amefanya miujiza. Every day God does miracles in your life every day. And the first miracle, you are breathing. Geukia jirani mwambie mambo. Hiyo pumzi ulio nayo, it is the first miracle. Ndio maana Daudi anasemaga, na kila kiumbe kilicho hai kimtukuze nani? Niliwaambia kwa jumuiya siku moja, kuna tu vitu fulani Mungu, yani tumefanyika, si tu vitu, pole, Mungu anisamehe. Yani ni muujiza ambaye Mungu alinifanyia. Na uona hivi, siku moja nimetoka kwangu, niliwaambia pale, narudia tu nasema tumekuwa na nyinyi, mengine nitarudia ili tutembee pamoja. Nimepiga pasi asubuhi, alafu nimeiacha, nimesahau kuweka off. Na imewekelewa kwenye meza ya mbao, na Mukiri nimeenda Marikiti siku nzima, na nimekuja kanisani, nimerudi kwangu naingia saa 2. Hiyo pasi imebaki hivyo. Nikifungua mlango, kilichonigonga macho ni pasi imewaka. Niambie hata kama panya. Kwangu hakuna panya saa hii, lakini tumsifu Yesu Kristo. Hata kama panya angepita tu aiguze ile pasi ianguke, nini kingefanyika? Ili usisubiri mlima Kenya utoke Central uje Mombasa ili useme ehe, Mungu amefanya muujiza. Wakati mmoja natoka mkutano wa wanakarama pale Pastoral Center. Sasa nikienda Pastro, nilikuwa natembea mguu na kuja kupandia gari za Bamburi Backstand. So nimetembea ndio niko hapa nataka nivuke barabara hii ya kupandisha. Si gari za Mishomoroni zinasimama hapa. Sasa ninaenda kuvuka gari ya Mishomoroni matatu inabeba watu. Mimi akili hata sijui iko wapi. Mimi ninavuka. Nilipopita hii matatu, lori ilisimamia hapa. Nimetoka mkutano. Kwa nini nimesimama? Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine nilikuwa naenda Mikindani, nimealikwa kufundisha jumuiya. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Nikaingia matatu because it's against the traffic na sio rush hour. Tukajikuta tuko abiria kama wanne kwa ile matatu. Tunavuka Kibarani. Matatu Kibarani wacha saa hii zime slow down kwa sababu ya ujenzi. Wakati bado barabara ilikuwa safi kidogo, tunajua ile speed iko pale. Tumeenda ile matatu nilikuwa tairi hiyo imechomoka. Imeenda hivyo na limu na limu na limu mpaka imesimama. Tumeshuka tukaingia matatu nyingine na nikaenda nikafundisha nikarudi. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingine niseme nisiseme, napikaga na kameko, hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele amina.
Asubuhi nimepika chai nikasahau ile kuninio sikufikisha mwisho ile. No. So mimi nimekuja Marikiti kama kawaida, wakati huo siko hapa, nilikuwa Marikiti. Nimekuja nimeshinda kama kawaida. Jioni narudi mahali naishi, tulikuwa wakati huo tulikuwa wapangaji watano. Na wote walikuwa wanatoka, alikuwa anabaki mama moja housewife. Yaani mimi naingia kwangu, kuingia tu alitoka mbio. Simon, wewe ndio uliacha gas. Kuingia kwangu kaharufu ndio kanaishaisha, lakini nakasikia. Kupiga kibiriti hapa hamna kitu. Hiyo gas imeleak siku nzima. Ingekuwa yeye hakusikia akapiga kibiriti, nyumba nzima tunaishi chini, mwenye nyumba anaishi juu, yote ingefanyaje? Open your eyes. Open your eyes. Kabla hujanungunikia Mungu kwamba hajafanya, sijui hajafanya, kazi sijaongezwa promotion, sijui sijapewa mshahara, hebu fungua macho ya ndani uone yale Mungu amefanya up to now katika maisha yako. That should tell you something, my dear brothers and sisters, that God loves you and values you. Ndio maanake amesema kwenye hii Isaia, naachilia mataifa kusudi nikupate wewe. Kuna mambo ambaye Mungu amefanya kwenye maisha yako hajafanyia hata ndugu zako tumbo moja. Wacha watu majirani, watu mliozaliwa naye, mama moja baba moja. Kuna vitu Mungu amefanya kwako hajawafanyia wao. And here we are. Oh, hanipendi kwa nini? Bado ninalipa rent. Bado natembea na matatu. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndio nasimamisha mbele ya Mungu. Eh? Mume wangu haji kanisani. So what? Si wewe unaye, si ushukuru Mungu mwanzo unaye kwa nyumba. Unajua ni wangapi wanatamani wawe naye? Tumsifu Yesu Kristo. Isaia, tuna dhamana mbele ya Mwenyezi Mungu, na ndio manake anatupigania. Mstari wa 4 amesema hata tukipita kwenye changamoto, you know the point here ni kwamba because of how valuable we are to our maker, he sustains you. Sasa hii corona, si corona bado ipo? Watu wangapi wamepoteza kazi juu ya corona? Watu wangapi biashara zimeenda chini juu ya corona? Juzi nilikuwa na mama moja, ni mwenzetu hapa Cathedral wa jumuiya ya Holy Spirit. Akawa amenitembelea pale kwangu.
Akanunua begi, akanipromote. Tukawa tunaongea. Laini yangu ya kazi inalengana na yake. Yeye yuko kwenye hospitality, hata mimi niko kwenye hospitality kwa sababu kazi ya decoration na maua inahusu occasion, so ni hospitality industry. Nikasema tukaambiana kweli, kazi zetu tukaanza kazi zetu zimegongwa, lakini akawa ananiambia mahali anafanya kazi pale mwanzo mwanzo hata wafanyikazi ambao wameajiri, kwa sababu she runs a canteen, walikuwa kwenye manunguniko kwa sababu wateja wameenda chini, kwa hivyo hata mapato yameenda chini. Lakini ukweli ni kwamba from day one tangu corona imeingia hawajaifunga. Bado wamekuwa wakioperate kama scale imeenda chini, lakini mlango hujawahi fanya nini? Hujairegeshwa. Wamefanya kazi, ikafika mahali paka ananiambia wafanyikazi akawapanga, wewe utafanya siku 15 unapumzika, mwenzako anakuja na 15 anapumzika, ila kila mtu aweze kusurvive. Nikamwambia na mimi tangu day one ilinipata nimefungua hapo Kadhibi. Si kufunga mlango na akina Rusi na Gerard hatukufunga bookshop. Hata kama nitakuja nishinde siku nzima sijauza, lakini hakuna siku tulikosa kufungua pale. So that should tell me something. Also you. Sasa tuko hapa licha ya changamoto ambazo hatuwezi tukasimama kila mmoja akazisema ambazo tumepata kupitia corona, lakini who has sustained you up to now? Lazima tuweze kuwa na huo mtazamo ili tusaidie kuelewa kwamba tuna dhamana kubwa. Unajua kitu cha dhamani. I know we have our variables. Na some of our variables wengine tunaendaga to the extent ya kuzipeleka bank. Si ni kweli? Kuna watu hata title deed anaenda haziweki nyumbani. Zinahifadhiwa sehemu kwa sababu zina dhamana. Kumaanisha kitu cha dhamana kinatunzwa. Ukiwa na hiyo mtazamo kwamba kitu cha dhamana kinatunzwa, alafu uinternalize kwamba God values me, ina maana Mungu huyo kwa jinsi ulivyo na value kwake anakutunza, anakulinda, na ndio maanake leo unapumua, ndio maanake leo uko jinsi ulivyo. Anakuhifadhi kwa njia zake za kimungu na kwa nguvu zake kama Mungu, anakuhifadhi, anakuondolea. Hivi usiku tunapolala, wanasema mtu akilala ni nusu mfu, na ni kweli. Unapolala hujui kinachoendelea. Katika spiritual realm, ulimwengu wa roho, usiku wa giza wanafanya mambo mengi. Lakini tutafundishana Mungu akitupa nafasi wiki ijayo. Utakuta kuna mambo mengi sana yanaendelea katika ulimwengu wa giza. Kama tungefunuliwa macho tuone zile vita ambazo shetani anainuaga juu yetu, wengine tungeenda maungamo mara kama 10 kwa siku. Kwa sababu ya manunguniko. Unanungunikia Mungu kwa sababu hauna hiki kitu ambacho ni kitu unaona. Lakini katika ulimwengu wa roho, yale yanayokupigania wewe kukuhifadhi, kuhifadhi mpaka uhai wako, huwezi ukaimagine. Siku moja mtumishi wa Elisha walikuwa wamezungukwa na adui. Wale wasomaji wa Biblia, kuna wakati wamezungukwa na adui physically, wamekuja wanajeshi, maadui wanakuja kuwamaliza. Alipotoka nje akaangalia, alirudi mbio. Akaambia, bwana wangu, leo tumefanya nini? Leo tunaisha. Tumezungukwa kila mahali. Elisha alifanya nini? Alimuomba Mungu, mfunue huyu macho ya nini? Mfunue macho ya nini? Alipofunuliwa macho, akitoka nje, akakuja kuona kwamba lile jeshi linawalinda wao, yani ni kubwa ajabu kuliko hii anayoiona na macho. That should tell you something. God fights for you. Cause wakati unasema wewe ni Mkristo, tena ukachukua hatua ukaingia jumuiya, wengine wakachukua hatua ukafunga ndoa, wengine wakachukua hatua ukabatiziwa watoto, wengine wakachukua hatua ukajongea meza ya Bwana. The more you seek God, the more shetani anafanyaga wewe, tutaonana. Ama hujui? Ndio maana Ephesians 6:12 inatuambia we are in a spiritual warfare. Wewe angalia mtu ambaye ukitia bidii in any aspect, hapo uangalie tu in any direction, any aspect, umechukua nafasi tu ya kumkaribia Mungu kwa njia moja ama nyingine, changamoto huwa zipungui, zinaanza kuongezeka. Kwa sababu nini? Kazi ya shetani ni ya kurudisha nyuma. Wakati you've made a stand, I want to serve God, I want to be who I am in the vineyard of God, anaanza kukuchapa changamoto. Ndio unakuta ukiingia jumuiya, pengine ulikuwa hauna shughuli na jumuiya, ulikuwa una shughuli na shirika la wanaume ama wanawake. The moment ulichukua hiyo step, anaweza hata akavamia uchumi wako, atandike huo uchumi, ama ukamwona amenyemelea kwenye ndoa, akaanza kutandika ndoa, hakuna amani. Ili nini? Point yake ni nini? Ukose amani, uache hii hatua ulikuwa umechukua ya kukaribia Yesu, uangalie nyuma, urudi mikononi mwake, kwa sababu mpaka wa leo muovu hajaifurahia kazi kubwa ambayo Yesu alifanya ya kunitoa mimi na wewe kwenye mikono yake akatupeleka mahali pa salama. Hiyo kitu inamuumaga mpaka wa leo. Ndio maana yake yuko kazini na Yesu alijua. That's why Yesu alisema kesheni mkiomba. Kesheni mkifanya nini? Mkisali, kwa sababu huyu adui ambaye alifananishwa na simba anayezunguka akitafuta mawindo, yeye huwa halali. Shetani hahitaji siku nzima aharibu ndoa yako, aharibu biashara yako. Hahitaji hata risali zima.
Ile sekunde moja utampa, anaweza akamaximize, akaitumia hiyo sekunde moja akaharibu kila kitu. That's why we need to know God fights for us so much because we are so much valuable to him. Sasa pengine tuangalie what makes us feel worthless. Nini huwa kinatufanya basi tujisikie kwamba hatuna dhamana? Najua nimetaja na tutaangalia na mengine. Cha kwanza nimesema ni changamoto za maisha.